Yanga wameruhusu tena kichapo, wamekubali, wametolewa kwenye mashindano mechi mbili tu za CAF Champions League, Yanga hawapo
Yeah. Ukisema yani, mi nafikiri kauli sahihi ni kusema Yanga ametolewa hatua ya awali.
hatua ya awali.
Ya michuano ya CAF.
Ni hatua ya awali kabisa ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ametolewa na ametolewa na Riversunited. Lazima umalizie.
Rivers United.
Unajua Riversunited, unajua tukiwa wa kweli sasa hivi Rivers sio one of the big team Nigeria, sio yani
Historical wala current.
wala current performance. Unajua hii wenyewe wameenda sasa hivi,
Wala tena kama walivyoingia wameingia katika mapicha picha tu fulani.
yes, yeah, unaelewa, yes.
Yes, imetokea wameingia.
Kwa hiyo sio one of the best team Africa, sio one of the best team Nigeria, ndio Rivers na ndio wameitoa Yanga. Nafikiri kuna mengi ya kujadili kwenye maandalizi ya kikosi cha Yanga, kuna mengi ya kujadili kwenye namna ambavyo viongozi wa klabu ya Yanga wanaweza kureact tunasema baada ya hichi ambacho kimetokea, kwa sababu kwangu mimi hili halipo kwa technical bench. Hakuna namna kocha Nasreddine Mohamed Nabi angeweza kucheza hii michezo ya ushindani kama ligi ya mabingwa kwa aina ya wachezaji ambao alikuwa nao kwa maana ya utimamu wa kimwili. Lakini pia huwezi kulaumu wachezaji kwa sababu they are not robots, hawakuandaliwa ipasavyo kwenda kwenye mchezo wa ushindani. Kwa hiyo nafikiri wakati Yanga wanapanda ndege yao ya kukodi waliokwenda nayo kule Nigeria, kabla hawajatua Dar es Salaam, kuna VIP seat kama uliangalia Musa, ambako kuna inawekwa pazia pale kwenye huku hamuwaoni mbele viongozi.
Ndio.
Nafikiri kikao kinaweza kikaanzia pale kwamba tumefanya usajili mkubwa, tumeinvest a lot of money msimu huu kuhakikisha tunakwenda kucheza angalau group stage kwenye Champions League, kwa sababu kuna fedha ambazo utapata kule, lakini mbali na fedha ni nafasi ya kuuza kwa ukubwa brandi ya timu yako ukicheza group stage au robo finali. Hii Simba ukubwa ambao yuko nao sasa hivi ni kwa sababu ilijatouch vizuri na michuano ya kimataifa. Kufika robo finali kulishtua mataifa mengi na kujiuliza hii Simba ni timu namna gani. Kwa hiyo kujiuliza kule ndio kumeleta hata hii fedha ya usajili ambao tumeona wamemuuza Chama na Miquissone. Kwa hiyo kucheza hatua zile robo finali kuna impact yake mbali na kupata zile fedha za CAF. Unaweza kuuza wachezaji wako kwenye klabu kubwa zaidi, lakini pia unaweza kushawishi wawekezaji wakubwa zaidi kufanya kazi na timu yako. Kwa hiyo nafikiri Yanga viongozi wana kitu cha kujadili, kujipima na kujitathmini malengo waliyoweka kabla msimu hujaanza, na mechi ya kwanza ya msimu kwa maana ya mashindano kwenye ligi ya mabingwa wametolewa.
Ndio.
Sasa wanakwenda kwenye mechi ya ngao.
Tarehe 25 hiyo.
Unaelewa, tarehe 25, maana ni wiki ijayo maana yake, si ndio?
Ndio.
Ndio tarehe 25 mtu anaweza haipo mbali na kalenda.
Iko mbali.
Yaani wiki ijayo Jumapili Yanga atacheza na Simba kwenye ngao. Kwa hiyo ni kiasi cha Yanga kuwa watulivu na kufanya tafiti ya kina, wapi palikosewa na nini kisahihishwe, kwa sababu madhara yameanza kuja na madhara hayawasubiri wao. Yaani ni sawasawa Musa, usilale kwenye ndani ya chandarua alafu ukasubiri ukasema eti mbu watakuwa na favor na wewe, watakushambulia na malaria ikiingia kwenye mwili wako haitakuwa na huruma, kwa sababu eti wewe kulala au kujifunika vizuri.
Ha? Bila huruma.
Kwa hiyo tayari madhara yameanza kuja, tayari msimu umeshaanza, timu yao inaonekana bado haijakuwa na utayari physically, tactically, na kibaya zaidi ambacho nimekinusa Musa, pia mentally Yanga ni kama wana damage kisaikolojia, kama tayari wameshashake hivi, yani hawajakuwa well prepared kiufundi, kiutimamu wa mwili, lakini pia kisaikolojia kuja kwenye msimu huu.
Prepared.
Kwa hiyo nafikiri viongozi wanahitaji kuchukua pumzi ya kutosha, watulie, waje na solution ambayo itawafurahisha mashabiki wa Yanga na itatoa taswira nzuri kuelekea msimu ujao, kwa sababu lazima tuwe wa kweli, unaweza ukainvest a lot of money kwenye timu, lakini kama matokeo ya haji, mashabiki hawezi kuelewa kwamba tunafanya hiki na hiki na hiki, lakini at the end of the day tunahitaji pointi 3.
Tena hali kwa kuongezea, sio mashabiki waweze kuona, hata huyu anayetoa pesa anahitaji aone kitu fulani.
Unahitaji kushinda mechi.
Sasa akioni, tegemea nini?
Yaani kwa Yanga situation tofauti kidogo. Kwa Yanga kwa sababu anayetoa pesa kwa 70% ndio anayeratibu pia shughuli za klabu.
Kwa hiyo yuko involved, sio anatoa hela tu, yeye yuko pembeni, yeye yuko involved,
Tukiwa yani yuko involved pia kwenye hizo operation. Yaani ingekuwa wanatoa fedha alafu wanaosimamia operation ni wengine, tungesema hapa mnamvunja moyo anayetoa fedha.
Mm.
Anayetoa fedha ana sehemu kubwa kwenye pia operation za timu.
Okay.
Kwa hiyo sio tu yeye atathmini wengine, na yeye pia anabidi akae ajitathmini kwamba fedha ninazotoa, uwekezaji ninaofanya, unatakiwa ulete pointi 3, nishinde mechi ya mpira wa miguu. Kama sishindi, kuna mawili, aidha pesa ninayotoa haitumiki vizuri au watu wanaofanyia kazi
Mm.
hako makini.
pesa yangu hawako makini. Kwa hiyo ni vitu vya kukaa chini na kufanya tathmini na kuibuka na majibu sahihi. Kiukweli hakuna shabiki wa Yanga leo hii, panaweza pakawa pana utani wa Simba kufungwa kwenye Simba Day, lakini hakuna shabiki wa Yanga timamu
Mwenye furaha.
hajaishuhudia timu yake ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, alafu inarudi baada ya kukosekana, inatolewa kwenye hatua ya awali, tena inatolewa na Rivers United wakiwa wamefungwa nyumbani na ugenini.
Rivers United.
Sio matokeo ambayo shabiki wa Yanga ataenda kulala leo akiwa comfortable. Kwa lazima viongozi waje na majibu kwamba tunakwenda kurescue situation hii kwa njia hii, then tusubiri kuona kama mambo yanaweza kubadilika, kwa sababu mimi naweza kutabiri hapa kama Jumapili Simba akamfunga Yanga, tena akamfunga kwa kumtawala, ambayo walitakiwa wayafanye saizi, watalazimishwa jinsi ya kuyafanya.
Mm? Yapi hayo?
Si haya ya kukaa na kutathmini wapi walikosea. Kama hawatayafanya kwa kipindi hiki, ikifika Jumapili wakafungwa na Simba tena wakafungwa Jumamosi, Jumapili,
Mm. Hivi mechi ni Jumamosi tarehe 25.
tutatusaidia hapo producer wetu Gilbert, tarehe 25 itakuwa Jumamosi au Jumapili?
Jumamosi.
Jumamosi, yes, Jumamosi.
Jumamosi
Mbele nisogeza siku mbele. Jumamosi.
Jumamosi.
Kama watafungwa Jumamosi, haya ambayo walitakiwa wajiandae nayo, mashabiki watakuja kuwalazimisha sasa watoe majibu kwamba kwa nini tuko hapa, kwa nini kuna hii disaster katika wakati ambao tuliamini tunakwenda kuzinduka na kufanya vizuri. Kwa hiyo tusubiri kuona Musa nini kitakwenda kujiri kwa Yanga baada ya mchezo wa leo, lakini pia tusubiri kuona kwa Simba Sports Club nini kinakwenda kujiri kwao baada ya tamasha lao kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii siku ya Jumamosi.
Goli la Rivers imefungwa na Uche. Nadhani namkumbuka hapa eh?
Uche tena Uche na Uche nakumbuka baada ya ile mechi alifanya mahojiano na waandishi wa habari.
Aliutwanga sana hapa. Mm.
Baada ya kuwa mchezaji akageuka kuwa mchambuzi, akaanza kuelezea shida za Yanga, kama unakumbuka Uche, na akaisifia sana klabu ya Simba. Alifanya mazungumzo na baadhi ya vyombo vya habari, lakini alikuwa anaelezea kwenye mtazamo wa mtu ambaye anaelewa mpira na anajua shida za mpinzani. Kwa hiyo hata matokeo anapata Rivers leo pamoja na hizi stori ulizosikia za corona, mara fulani hachezi, mara wanacheza na nini, pengine unajua Musa, nimekaa nikawaza kitu kimoja.
Mm.
Rivers wanaweza wakawa hawajui mambo, lakini sio katika kiwango cha kumwambia mtu huyu ana corona bila kuwa na certificate. Yaani wanaweza kawa hawajui mambo, lakini sio katika kiwango hicho kumwambia huyu amekuta na maambukizi na hamna cheti. Kwa nafikiri ni kama walikuwa wanajaribu kucheza na saikolojia ya
Na
mbali ya hiyo
Yanga.
wamefanikiwa eh.
Yaani kwamba uongozi
na yule hali alotaja safarini hayupo, na kuna mmoja kataja ili kwa
Na ile si ilikuwa na Mungu vya.
na Mungu, yes.
Mungu.
Yaani.